Okay. Ukitaka kuuza, kufanya biashara vizuri, yani kufanya biashara ikafanikiwa vizuri, timing ni kila kitu. Nataka ujifunze strategy aliyoifanya Mark Zuckerberg au Meta au wamiliki wa Instagram na Facebook kwenye vile walivyotumia timing kuingiza pesa. Unaona, dunia tuko dunia ambayo kila mtu anataka kuwa kupendwa. Dunia sasa hivi kila mtu anataka kuwa appreciated, apendwe, aonekane. Ndio maana unaona sasa hivi watu wanafanya vitu vya ajabu mradi tu wapendwe. Sasa hivi watu wanaweza kasaliti watu wao mradi tu jamii waone wapende. Mtu anaweza kavua nguo akafanya chochote mradi apendwe, jamii imrecognize. So Meta wametumia the same same strategy ambayo imekuja kufanya watu wahisi this is it, hapa nitaonekana, hapa nitapendwa. And nataka na wewe ujifunze hii strategy ili uweze kuitumia kwenye biashara yako au bidhaa zako. Kwa nini? Kwa sababu timing ni kila kitu. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe alafu nikwambie this timing uzuri wake unaifanya bidhaa inaiva, inakomaa, inakaa vizuri na inaleta hamu, kila mtu anaitamani. Wakati tunakuwa zamani ilikuwa tunatoa matunda shambani, parachichi, mnachukua mapapai mabichi, mnaingiza ndani, mnayaacha, mnayahifadhi. Zamani ilikuwa nasema kuvundika, kuvundika. Au unaweza ukachukua vitu kama vile mbege au vitu gani wanaviweka, wanasema au vitu fulani wanavisindika. So hiyo ni method ya kusindika ambayo imetumika na Instagram na Meta kutufanya sisi leo tukione kile kitu kilichosindikwa au kilichovundikwa ni kizuri zaidi. Wakati ilianzaje? Ilianza kwenye akaunti za watu maarufu duniani kuwekewa alama maalum inaitwa nini? Blue tick. Blue tick ilianza blue tick ili kuwafanya watu ambao ni watu wakubwa, watu mashuhuri, watu maarufu kuonekana kwamba ni potential, ni mtu maalum na kadhalika. Sasa blue tick ikaenda ikafika mahali kila mtu akaona ili niwe na mimi mtu maarufu lazima niwe na blue tick. Hapo tunazungumzia 2009, wanasema 2009 Twitter nao walibuni hiyo blue tick, walileta hiyo blue tick ambao ilifanya watu wakawa huyu ni maarufu bana, huyu ni superstar. Na ukiwa na blue tick unaonekana mtu fulani umejimake kwenye jamii. So imagine tangu kipindi hicho 2009 ipo tu, ipo tu, ni alama ya mtu maarufu, ni alama ya mtu mashuhuri, ni alama ya mtu mkubwa, ni alama ya mtu potential. Kiu kilichokuwa kati ya watu kuhusu kila mtu anataka kupata blue tick, kiu kilichokuwa kinatushika, kiu kinatushika kupata blue tick ni kikubwa sana. And slowly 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 pop, unaweza kununua blue tick. Imagine how many wamenunua blue tick duniani. And no one cares about shilingi ngapi. Everybody cares is na mimi na blue tick, I'm verified, na mimi ni mtu fulani kwenye jamii. Do you know why sisi tunafeli kwenye bidhaa zetu? Tunaharakisha sana. Unaleta bidhaa leo kwa sababu watu wanakusema sema, wanakufuatafuata, na wewe unaharakisha, unataka ile bidhaa iende sokoni hapo hapo, watu waione hapo hapo. Unaipunguzia ile utamu. Umeona? Unaipunguzia utamu ile bidhaa. Unabidi uisindike bidhaa au huduma yako, isindike. Isindike. Ipe muda. Itafika wakati kila mtu ataona ni ulazima au ni muhimu kuwa na bidhaa yako au kupata huduma yako. Demand itapanda. Kuna kitu kinaitwa scarcity. Scarcity ni uhaba unapokuwa mkubwa, thamani inapanda. Uhaba unapopotea, thamani inashuka. Turudi kwenye blue tick. Now, Instagram. Nataka ni Google hapa, sitaki kukusemea vitu vya kichwani. How many subscribed for Meta Blue?
How many subscribe for Meta Blue? So tunazungumza how many subscribe, unaambiwa wametengeneza dola milioni 600 usiku, dola milioni 600 usiku huu. You see, bidhaa haijakaa sokoni muda mrefu, bam, imepokelewa. Hata wewe unaniangalia, najua unatamani blue tick, unataka kuwa verified, unataka uonekane mtu fulani hivi. Ndio biashara imefanyika, umeshakamatwa tena, umeshatengenezewa utamu wa kile kitu. Yeah. Being verified or not being verified kwa dunia sasa hivi, I don't think kama kuna utofauti mkubwa sana. Imagine tapeli na imekuwa verified mtandaoni.
What a mess.
Kuna watu utasikia, Dukahuru unaongea tu. Mbona hawasemi sasa? Anasema anakosea. Kama anakosea mbona hawasemi? Lakini my point is, iache bidhaa yako, huduma yako isindike vizuri, iive. Kila mtu aitamani, kila mtu aisikie, kila mtu aitamani. Iongezee thamani, iongezee thamani as unavyokwenda. Why? Kwa sababu somehow some way ita grab attention ya watu wengi sana. Pale sasa utadetermine bei unayoitaka. Mimi ni Dukahuru. Kama umeelewa chochote kwenye hii video, kama umeenjoy kwenye hii video, hiyo ndio furaha yangu. Until next time.